Aje, mi naitwa Esther Kazungu kutoka Nairobi, Kenya, na leo niko hapa na Miriam ambaye atajibu maswali 5 kuhusu utoaji wa damu. Miriam, kuna uwezekano wa kuambukizwa magonjwa kama ukimwi baada ya kutoa damu?
Sijui hiyo ilitoka wapi, lakini ni la. Mswahili anasema la hasha. Kwa sababu ile shindano, ile karatasi, ile karatasi cha kuweka damu, ule mhudumu anaye kushughulikia, wote wametengenezwa na kuna hali ya kuambukiza. Yeah.
Naweza kutoa damu baada ya muda upi? Kuna dhana kwamba utoaji wa damu haupendekezwi kwa wanawake na watu wembamba. Ni kweli?
Si kweli Kazungu, maana kila mmoja wetu mradi uko na miaka 16 hadi 65, uko na uzito wa kilo 50 na hali yako ya afya ni mzuri, tunaweza toa damu. So kama unasema kama wewe ni mama, unaweza toa damu baada ya miezi 4 hivi, kwa sababu ya zile shida za hedhi na kila kitu ambacho huwa inatendeka kila mwezi. Lakini kwa wazee miezi 3 zimewatosha, wanaweza toa.
Nikiwa kwa like mtu akiwa na hedhi anaweza kutoa damu wakati huo?
Siwezi mshauri, maana wakati wa hedhi bado ni maji maji na chembe zinatoka, alafu nikitoa damu, so ile hali ya kutoa naweza sema kwa kukosa ile damu tunatoa mingi kwa wakati moja inaweza mdhuru. So ni vizuri amalize hedhi, akuwe amepumzika, alafu afanye kutoa damu, haina shida.
Unapendekeza naweza kushiriki michezo baada ya muda upi wa kutoa damu? Na kutoa damu unaweza kuathiri kwa vyovyote vile shughuli zangu za siku? Kwa sababu sasa hiyo ndio mimi nilikuwa naogopa. Ndio maana sijatoa damu kwa muda mrefu. Naogopa niende nikatoe damu pale Nairobi town, kisha nianguke tu, sijui watu, alafu nifike nyumbani sina vitu. So ungependekeza vipi?
Kutoa damu ni sherehe muhimu sana katika maisha yako Kazungu, so lazima ujipange. Kabla hujaenda kutoa damu, uhakikishe umekunywa maji kwa wingi, mwili yako iko sawa, umekula chakula yako ya kawaida, alafu uende utoe damu. So ukishatoa, wale wahudumu watakuangalia, wakuangalia katika kipindi cha dakika 15 hivi, alafu baadaye wakuruhusu uende nyumbani. So isikuogopeshe, isikuwe shida. Na baada, katika hali ya kufanya kazi zako kama michezo, tuseme kwa michezo, kama wewe ni sports lady, unaweza amua kwamba wacha nipumzike siku hiyo, maana damu na mwili itakurudia, itarudi hali yake katika kipindi cha dakika ya masaa 24. So hiyo inakuruhusu kuendelea na kazi yako. Lakini hii kazi ingine kama ya kupika, mama, shughulikia mtoto wako, fanya tu, haina shida.
Na faida za kutoa damu ni zipi? Mimi mwenyewe nitafaidiki vipi iwapo nitajipata ni mgonjwa ama nahitaji damu na niko hospitalini?
Kutoa damu ni hiari yako. Lakini la muhimu zaidi ni kwamba unapotoa damu umepata kupea mtu mwingine uhai. So unapokuwa mgonjwa hata wewe ni hivyo hivyo tu, mtu mwingine atakuja kutolee damu, kwa sababu sisi wote tukitoa damu na tukuwe na damu ya kutosha. Unapokuwa mgonjwa pia wewe utapata tu damu. Haitakuwa damu kwa kawaida haiuzwi. Vitu ambazo zinauzwa labda zenye hospitali haswa za kibinafsi wataweza kuongezea kwa bill ni ile kama shindano, ni ile wakati wa mhudumu kuja kukuwekelea hiyo damu. So unaona kama wamekuwekelea cost ya damu, lakini hawajakuwekelea haswa. Kwa sababu sisi wote tunapewa motisha ya kuwa kujitolea kutoa damu kwa hiari.
Kuna ukweli wowote kwamba kiwango changu cha damu kitapungua na kuna uwezekano kuwa mwili wangu utadhoofika?
La hasha, na nitaisema kwa nguvu tena. Maana damu kwa mwili huwa inajitengeneza kila mara. Ni chembe chembe zinajitengeneza kila mara. So hata ninapotoa damu leo, kesho yake mimi nimetengeneza, nimereplenish, nimeongezea na maisha inaendelea. So hakuna wakati ambapo mwili yako itadhoofika ama hali yako ya afya kijumla, hamna.